Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abdullah wa rasulah. Baada ya kutanguliza jina la Allah, kumsifu na kumtukuza Mwenyezi Mungu, kumpelekea shukrani ya dhati, kumsalia Mtume Muhammadin na kutamka shahada mbili, watukufu wa Islam, nachukua nafasi hii kama isivyo mazoea yangu kutoa majibu na mwelekezo kwa khatibu wa Nyawera, bali aitwa mufti wa Nyawera, Ashaykh Khalid Lwano. Kawaida yangu mimi sitaki kutajana majina. Kawaida yangu sishambulii madhhabi au aqida au firqa yoyote wanaojinasibisha na Uislamu baada yangu mimi kuchunguza kwamba wako kwenye Uislamu, hata kama sikubaliane na baadhi ya yale wayafanyayo, mimi siwashambulie. Lakini bahati mbaya kuna clip nimetumiwa linki yake na jamaa yangu Al-Habib Ishaq bin Taha, ambaye ni daia wa Kiislamu mjini Bukavu na huufanyia khidma msikiti wa Nyawera katika masala ya video. Huwa anawarushia kwenye mtandao video zao mashekhe wa Nyawera, na iko khutba iliyohutubiwa Ijumaa iliyopita, khutba kuhusu tauhid, ambayo khutba yenyewe haijakwenda sawa. Yaani katika khutba nilivyoisikia, Sheikh amehutubu maudhui yake vizuri sana, tena maudhui nzuri sana, akiwakataza Waislamu na shirki. Na wallahi Waislamu hatutonyamaza kukukatazeni na shirki, yaani kukuwekeni mbali kabisa na shirki. Lakini bahati mbaya shekhe, katika labda katika sifa, katika kupenda kusifika au katika jazba ya maongezi mbele ya maamuma wake, shekhe akatoka kwenye line na kuwalenga Waislamu kuwa ni washirikina. Aliwataja masufi, akawataja mashia na akatakhasusi kabisa tariqatul qadiriya. Zidi ya hiyo kaenda mpaka kuvichafua vitabu vya wanawachuoni wakubwa. Zidi ya hiyo basi akaenda mpaka kuzichafua tabia za Waislamu ambazo ni tabia njema na kuzifanya yeye ni tabia za kishaitani. Nimechukua katika baadhi ya maneno yake kwa sababu hatuwezi kumweka klipu yake nzima, ni dakika 30 na kitu, itakuwa ndefu, lakini nachukua baadhi ya maneno yake na kukuwekeeni hapa mumfuate kwa wale ambao hawakubahatika kumfuata Khalid Lwano mwanzo mpaka mwisho wa hotuba yake.
Katika hutuba ambayo iliyopita tumezungumza kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoka nyumbani kwenda Jabali Nur, ambayo alikuwa akikaa mle kujitenga na ibada za masanamu mpaka pindi Allah subhana akamteremshia wahi, kamtuma Jibrailu alayhi salam kuja kumhakikishia kwamba yeye ni nabii. Sasa washirikina ambao wanaopatikana katika Uislamu wakachukua hii ibada wakaivalisha kuwa, wakaitransform katika aina nyingine ya ibada, wakaigeuza hii ibada, wakaweka katika vitabu vyao ibada ya riadha na khalwa. Hizi ni ibada mbili ambazo washirikina waliokuwa katika Uislamu wanazifanya kuwa ni ibada za Uislamu. Kwa nini? Kwa dalili hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kujitenga na watu kwenda Jabali Nur. Wanafanyaje? Wanachukua majina ya watu. Kwa hiyo wewe ukitaka kumpata jini istikhdam awe msaidizi wako, wanachukua jina lako, jina la mama, jina la baba, jina la siku ambao utaanzia hiyo ibada, jina la khadimu ya huyo jini, wanachukua. Kisha kwa kutaka kukuonesha kwamba wewe ni Muislamu, hii ibada inakubaliana na Uislamu, wanachukua katika majina ya Mwenyezi Mungu wanachanga, ama katika aya wanachanga, kisha wanafanya abjadi. Abjadi ni mahesabu ya hurufu ya Kiarabu. Alifu ni moja, bau ni mbili, jim ni tatu, dali ni nne, hau ni tano, mpaka mwisho. Wanachukua hizi hesabu wanazijumlisha katika hesabu moja. Sintokwenda huko kwa sababu kuna watu wana maradhi. Sintokwenda huko sana kwa sababu watu wana maradhi, wanaweza kuwa wanakopi na baadaye wakatumikisha. Sasa wakishajumlisha hii naam, kuna watu wana magonjwa shekh. Naam, wakishajumlisha hii wanagawa katika mahesabu fulani. Hapo siwezi kusema. Wanagawa katika mahesabu fulani. Zile hesabu wanatoa visomo, wanatoa bukhurati watakazozitumisha mle ndani, maubani tofauti na nini na kadhalika. Mle ndani wanatoa baadhi ya vitu vingi, siku maalum, taratibu, chakula utakachotumia. Ni haramu katika ibada zao hizi za kishetani kutumia chakula cha damu. Maanake mle ndani utatumia nini? Utatumia chakula ambacho kinachoota katika ardhi, wali, maharagi, viazi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho chochote kinanasibiana na damu, hapana. Kwenye hizi hesabu ndio watatoa siku ambao utakazokaa ndani ya ibada hiyo na muda wenyewe utakaofanya humo ndani. Kila kitu kiko hapo. Kwanza Waislamu tunauliza, mlolongo wa hesabu hizi na taratibu hizi, je, ni mafundisho ya Mwenyezi Mungu na mtume wake? Jibu, hapana. Ndiyo, maswahaba walimsikia mtume anafundisha haya? Jibu, hapana. Matabi'i tabiina waliwasikia maswahaba wanafanya haya? Jibu, hapana. Hizi ni amalu sheitani. Baada ya mtu anapokaa katika ibada hizi za kufuru, basi hutokea viumbe tofauti, na mtindo wa kutokea viumbe, wanaweza wakatokea viumbe tofauti kwa mtindo wa hali tofauti. Miongoni mwa mtindo wa kutokewa viumbe, unaweza ukakaa ndani ya ibada hizo za kishetani akatokea simba. Ndiyo maana katika ibada hizi anaweza akatoka mtu mle ndani kichaa. Kwa nini ametoka kichaa? Kwa sababu kaona simba au kaona nyoka au kaona kitu cha kutisha chenye maumbile tofauti na vile anavyozoea, kikamtisha kile kitu. Tayari akishatishika akaondoka katika ile maeneo, hatoki salama. Hii ni ibada ya Mungu? Hii ni ibada ya Mungu? Sio ibada ya Mungu. Hakuna ibada ya Mungu ya namna hiyo. Hakuna ibada ya Mungu ya namna hii ya kuwafanya watu vichaa. Hamna.
Katika maneno yake haya Khalid Lwano, kuna yale ninayokubaliana nayo na kuna mengi nisokubaliana nayo. Kuna hayo ambayo kwayo amepatia na kuna mengi ambayo kwayo amekosea. Na kwa sababu yale alokosea ni mengi mno, basi nitajitahidi kwa kadri ambayo Allah ataniwezesha kumrekebisha katika machache leo, na insha Allah Mwenyezi Mungu akanipa umri, Basi baada ya siku mbili au tatu mtazidi kumrekebisha katika yale yaliyobaki. Mwanzo wa yale alokosea, miongoni mwa makubwa alokosea pale aliposema kwamba kuna washirikina Waislamu. Hebu msikieni.
Sasa washirikina ambao wanaopatikana katika Uislamu, washirikina ambao wanaopatikana katika Uislamu, washirikina ambao wanaopatikana katika Uislamu.
Asema kuna washirikina Waislamu. Sasa washirikina Waislamu, mimi msemo huu sijauelewa ataka kumaanisha nini, kwa sababu Uislamu ni kinyume cha shirki na shirki ni kinyume cha Uislamu. Itawezekanaje mtu awe Muislamu mushriki? Kwa sababu taarifu ya neno Islamu, maana yake lile neno Islamu nilivyofunzwa mimi, tena nilikuwa bado mdogo, ibtidaiya, bado nasoma primary school ya Kiislamu, mimi nimefunzwa kwamba al-Islamu huwa al-istislamu lillahi bitawhid wal-inqiyadu lahu bitaatihi wal-khulusu min ash-shirki, kwamba Uislamu ni kujinyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu kwa njia ya tauhidi, kwenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu yeye peke yake ndiye anayefaa kuabdiwa, kutegemewa, kuombewa, yani Mwenyezi Mungu peke yake kumpwekesha na kujisalimisha kwake kwa kumtii amri zake. Allah amesema, wewe unatekeleza, amekataza, unakataa. Na la tatu, alkhulusu minashirki, ni kujiepusha na shirki. Hii ndiyo maana ya Uislamu. Kwa hiyo hawi Muislamu anayefanya shirki, hapana, haiwezekani. Akawa mtu yuwafanya shirki moja kwa moja, huyo si Muislamu, kwa maana kwamba hapawezi kuwa mshirikina Muislamu, hiyo hakuna. Yaani hapa ni mambo lazima mtu kufahamu. Mtu akiwa hata akasema mimi ni Muislamu lakini yuwafanya shirki, fahamu kwamba yeye si Muislamu, kwa sababu Uislamu ni kinyume cha shirki na shirki ni kinyume cha Uislamu. Au utakuwa ni Muislamu au utakuwa ni mushrik au utakuwa ni kafir. Lakini kusema kuna Muislamu mushrik ni kumdanganyia Mtumi, kwa sababu Mtumi alipokuja alikuja ni kuivunja shirki. Au ukimfuata utakuwa Muislamu, au ukimuacha utakuwa wewe ni mushriki au kafir kwa kumkataa Mtumi. Madkhali yenyewe, njia yenyewe ya kuingia kwenye Uislamu ni kutamka maneno. Neno lenyewe ni ashhadu, nashuhudia, an, ya kwamba la, hii la hapa ni nafia, ni katazo, unakataa kwamba la, hakuna ilaha, Mungu, illa Allahu, isipokuwa ni Allah peke yake. Yaani mtu anaposema hivi ndo Muislamu. Ama atakayemshirikisha Allah huyu na kiumbe chochote ama na kitu kingine chochote, na vote vinavyopatikana au visivyopatikana kwa macho yetu ni viumbe, isipokuwa Allah peke yake ndiye muumba. Ukimshirikisha Allah, basi wewe si Muislamu, kwani shahada umeshavunja. Kwa hiyo shekhe, rekebesha hili. Hakuna washirikina Waislamu. Washirikina ni washirikina tu na Waislamu ni Waislamu tu. Mtu hawezi kuchanga haya mawili. Shirki na Uislamu ni kama cheupe na cheusi. Kilicho cheusi ni cheusi na kilicho cheupe ni cheupe. Ukavichanga hapa hakuna nafasi, havimachi, hakuna. Na ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alisema katika hadithi iliyokuja kutoka kwa Imran bin Husayn radhiyallahu ta'ala anhuma, asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba mjumbe wa Allah akasema, laisa minna, yani laisa min alislami, hayuko pamoja na sisi, kwa maana ya kwamba hayuko katika Waislamu ama hayuko kwenye Uislamu, man tatayyara au tutayyira lah, au man takahana au tukahina lahu au man sahara au suhira lahu wa man ka'ada ka'datan au qala qa'ada ka'datan. Mtume asema hayuko pamoja na sisi yule ambaye atapigiwa ramli kwa njia ya mindege. Washirikina wa Kiarabu walikitegemea kwamba ndege inaweza ikatabiri, na katika kutabiri kwa ndege alikuwa mtu na katika kuzifanya ndege zitabiri yajayo walikuwa na wale wataalamu wa hizo elimu zao za shirki. Mtu unawaendea kwa sababu ya jambo lako, mtu unawaendea kwa sababu ya jambo lako, unawapa shida yako, alafu wanafanya uchawi wao, wanarusha ndege, wanakueleza ikianguka ndege hii pande hii kutakuwa hiki katika safari yako au katika harusi yako au katika jambo lako hili. Ndege hii ikaanguka upande huu, basi kutakuwa hiki. Mtume asema yule ambaye atafanya hivi au yule ambaye atafanyiwa, ukamwendea yule mwenye kufanya hivi, unamweleza akufanyie hivi, hayuko pamoja na sisi, laisa minna, wewe si Muislamu. Man takahana au tukahina lahu, yule ambaye atamwendea mfumu ampigie ramli ya namna yoyote, au yule mfumu mwenyewe mwenye kupiga ramli ya namna yoyote, laisa minna, hayuko pamoja na sisi, yaani si Muislamu. Waman sahara au suhira lahu, na yule ambaye ataroga yeye, atafanya uchawi kwa kumdhuru mtu mwingine, au yule ambaye atamwendea mchawi ili mchawi amfanyie uchawi kwa kumdhuru mtu mwingine, au hata isiwe kwa kumdhuru, kwa namna yoyote, ikiwa uchawi utafanywa, Mtume asema man sahara, yule mwenye kufanya uchawi, au suhira lahu, au yule ambaye wanamfanyia yeye uchawi, laisa minna, hayuko katika Uislamu. Au man kaada kaadatan, au yule ambaye atazindika vile vizindiko vinavyofanywa. Kuna vile vikao vinavyofanywa vya kuzindika watu, mtu azindika duka, mtu azindika nyumba, mtu yule atakayefanya mambo kama hayo. Au man qala qa'da qa'datan, au yule atakayesema tu kusema nizindikie zindiko, yani wewe unamwendea kwa yule mwenye kuzindika, yule mfumu anayefanya yale mambo, mimi nakuwekea hii kwenye duka utapata wateja wengi. Mwenye kufanya hivyo si Muislamu, na mwenye kumuomba yule mwenye kuyafanya amfanyie pia si Muislamu. Na Mtume akamaliza hadithi yake akasema, man ata kahinan wa sadaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ila Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na atakayemwendea mfumu kisha akamkubalia kile ambacho mfumu kakisema, basi yule yeye ameshakufuru yaliyomteremkia Mtume. Kwa hiyo hakuna nafasi ya ufumu kwenye Uislamu. Mtu akiwa ni mfumu moja kwa moja si Muislamu. Mtu akiwa ni mushrik kwa njia yoyote, shekhe fahamu, si Muislamu. Usirudi tena kwenye hutuba zako useme washirikina Waislamu, hakuna. Au ni mshirikina au ni Muislamu. Na hadithi hii utaipata katika vitabu kama Majmu' Zawaid ya al-Imam al-Haythami, utaipata katika kitabu cha al-Imam al-Bazar, na utaipata pia katika kitabu kinachoitwa Al-Kunya wal Asma cha al-Imam ad-Dawlabi, na pia utampata al-Imam at-Tabarani azungumzia hadithi hii. Kwa hiyo shekhe, usirudi tena wewe kuzungumza washirikina Waislamu, au mtu ni Muislamu au mtu ni mushrik. Haijuzu, haijali anavaa vipi, anasoma Qur'ani au nini, au ni Muislamu au ni mushrik. Ukaendelea katika hutuba yako ukatufundisha ibada. Wallahi umetufundisha ibada.
Na ibada hiyo fanaudhu billahi min, Mwenyezi Mungu atuepushe na ibada hiyo uliyotufunza, kwa sababu ni shirki tupu. Lakini ibada hiyo bahati mbaya ukaita wewe kwamba ni khalwa ama riadha. Basi riadha na khalwa ndo kitu kimoja kabisa. Wewe umetufunza ibada ya shirki, na ninaamini ibada hii waifanya wewe kwa sababu wewe sifa yako tunaifahamu, na kama umebadilika alhamdulillah ala husni dhanni. Mimi wacha nikuwekee dhana nzuri kwamba umebadilika kwa sababu umekwenda kusoma Saudia. Lakini kabla yako wewe kusoma Saudia, na kukumbusha kwamba mimi nilikicheza basketball kwa timu ya Marine hapa Gisenyi, na wewe ulikuwa ni mfumu wa timu ya Marine ya football, na watu wa Bukavu wanakufahamu katika ufumu wako. Basi ikiwa leo umebadilika, basi alhamdulillah ala hadhihi ni'ma, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii ya kukubadilisha. Lakini unavyofahamika kwangu mimi, wewe ni mfumo na ulikifanyia dawa timu za mpira, wacheza mziki, wake wenza, umefanya mengi. Basi hayo uliyoyazungumza ama ile ibada uliyozungumza, hapo mimi na wewe tukubaliana kwamba si ibada ya Kiislamu. Hiyo si ibada ya Kiislamu. Yeyote anayefanya hiyo, kutambikia, kuzua mizuka, kule kwenda kufanya huyo huko si Uislamu, hakuna. Hizo ni shirki. Na wewe ulipokuwa unafanya hivyo, ikiwa leo umeacha, alhamdulillah, lakini ikiwa bado unaendelea, fahamu wewe si Muislamu. Na ikiwa umeacha, fahamu kwamba zama zile ulipokuwa wafanya mambo kama na hayo, haukuwa Muislamu, ulikuwa ni mushrik. Lakini ulikokosea ni pale uliposema ibada hizi ndiyo khalwa. Jambo la kwanza fahamu shekhe, khalwa si ibada, khalwa ni kitendo tu. Katika kitendo chenyewe chile ndiyo mnafanyika ibada. Sasa ikiwa wewe ulikipitia khalwa ama riadha, kwa lugha zote mbili ulizotumia wewe, lakini ni kitu kimoja. Ikiwa wewe ulitumia khalwa kwa kwenda kufanya ibada zile, basi ulitumia jambo nzuri katika kufanya jambo libaya, ikawa ibada yako ni batili kabisa. Khalwa ni kitendo, si ibada. Lakini katika kitendo kile khalwa ndiyo ndani yake mwafanywa ibada, tena ni ibadati nyingi. Na pale ambako umekosea zaidi mpaka kuchekesha ni pale uliposema kwamba khalwa si katika vitendo vya Kiislamu, wala khalwa haina dalili yoyote kwenye Uislamu. Nikasema shekhe, unaongea kwa kutokujua au unaongea kwa muhallata? Kwa sababu katika fani, katika ubunifu wa kuongea kuna kitu kinaitwa almukhallata. Mukhallata yaani kuchanga ukweli na uongo. Unaweza ukapachika uongo katika sifa ya kujipatia na haki, au unaweza ukachukua ukweli ukauharibu katika sifa ukataka kujipatia haki, ukweli ukaufanya uongo ama uongo ukaufanya ukweli. Hiyo ni moja katika ubunifu wa kuongea.
Ibada za namna hii za kutambikia, ibada za namna hii za kuingia khalwa na riadha hazina dalili yoyote katika Uislamu, na ndicho ambacho Waislamu, yule ambaye amesimama katika tauhidi vizuri hawezi kuingia katika uchafu wa namna hii.
Mimi siamini kwamba umeongea kwa kukosa kujua, siamini. Nadhani umeongea ukijua kwamba mambo haya, kwamba khalwa ina dalili katika Uislamu, khalwa ni kitendo cha Kiislamu. Naamini unajua, lakini umekataa kulisema kwa sababu ulitaka kuchafua. Kwa nini naamini unajua? Mwanzo wa hutuba yako umeleta hadithi, pamoja na kwamba umeileta kwenye Kiswahili, haujaitoa Kiarabu, na si makosa, ni hadithi bwana. Hadithi uliyoileta ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama Alikijitenga na watu wake pale kabla ya utume kumfikia, akikataa watu wake kuabudu masanamu, alikijitenga nao, anaenda katika mlima Jabal Nur. Huko kwenye Jabal Nur anaingia kwenye Ghari al-Hira, kwenye mpango lile la Hira. Mtume afanya ibada zake katika kumtafuta Mwenyezi Mungu wa haki, akawaacha ndugu zake wanaofanya ibada ya masanamu. Hadithi hii ni sahihi, ni hadithi ya tatu katika Sahihu al-Bukhari. Lakini hadithi hii inaposema mtume alikijitenga, alikuwa mtume anajitenga, ni neno gani la Kiarabu limetumika kwenye hadithi hii? Ikiwa umeisoma hadithi hii, basi shekhe wangu nitaamini kwamba maneno yako umetumia jazba tu, ulikuwa na santima mpaka useme khalwa kwenye Uislamu hakuna, wakati hadithi inataja neno khalwa. Chukua Sahihu al-Bukhari juzu ya kwanza, kitabu cha kwanza, kitabu Bidaul Wahyi, wende kwenye hadithi ya tatu kwenye Sahihu al-Bukhari yangu tabia nilionayo ni ukurasa wa 4. An Aisha umul mu'minina, hadithi imepokewa na mke wa Mtume Aisha radhiyallahu ta'ala anha, annaha qalat, ambaye kasema awwalu ma budia bihi Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam min alwahyi ru'yan saliha. Jambo la kwanza ambalo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama ameanza kupata katika wahyi ilikuwa ni ndoto nzuri, kuona maonyo mazuri. Fakana la yara ru'ya illa jaat mithla falqi subhi, alikuwa hapati ndoto isipokuwa anaona weupe mfano wa ule weupe wa asubuhi asubuhi. Thumma hubbiba ilaihi alkhalai, alafu mtumi akapenda sana kujitenga yeye mwenyewe. Wakana yakhlu bighari hirain, na akawa mtumi anajitenga yeye, anajiizole katika Kifaransa, anajiizole katika lile pango la Hira. Kana yakhlu, mtumi alikifanya khalwa, sababu inakuja khalwa, khala, yakhlu, yukhla, ndio vitendo vinavyoingia pale. Masdar khalwa, masdar yake khalaun, yakhlu, yukhla, khala. Hadithi inasema wazi, wakana yakhlu bighari Hira, mtumi alikifanya khalwa katika pango la Hira. Wewe unasema katika Uislamu jambo hili hakuna, lakini tunaona ni tabia ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Na kule ndani katika pango la Hira, Ummul Mu'minina Aisha anasema katika khalwa yake mtume alikuwa fayatahannathu fihi, mtume alikuwa anatafakari sana, anafanya meditation kubwa sana. Wa huwa taabudu, nayo ni kujishughulisha na ibada. Mtume alikifanya khalwa katika ghari al-Hira kwa nia ya kujishughulisha na ibada. Kwa hiyo usirudi tena shekhe kusema khalwa si jambo katika mambo ya Uislamu au haina ushahidi katika Uislamu. Hapana, khalwa iko kwenye kitabun na iko kwenye sunna. Kwenye Qur'ani kuna khalwa na kwenye hadithi kuna khalwa. Kwa hiyo hiki ni kitendo ambacho kipo kwenye Uislamu, lakini khalwa ile uliyoifanya wewe katika ushirikina wako, hiyo ibada ulizozifanya si za Kiislamu. Manake khalwa ni kitendo. Tutafasiri vizuri khalwa ni nini baada ya kuonesha kwanza kama iko kwenye Uislamu. Tutafasiri baadaye, lakini kwanza tukuoneshe iko kwenye Uislamu na khalwa yenyewe ni nini tunayoifanya sisi masufi. Ana sufiyun qadiriyun wala fakhr. Hayo khalwa tunazozifanya sisi ni nini na wewe ile uliyoifanya ni nini? Mambo mawili tofauti. Lakini kwanza fahamu khalwa iko kwenye Uislamu. Haya, tunaacha hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallama. Tunakupa kitabu kingine tena, hiki kimeandikwa na shekhe wa madhehebu yako salafiyun kabisa, alikuwa kadhi wa Riyadh kule Saudia. Chukua kitabu kinaitwa At-Tatriz Riyadh Salihin, ambacho kitabu hiki kimetungwa na Sheikh Faisal bin Abdul Aziz bin Faisal bin Hamid Al-Mubarak Al-Harimali Al-Najdi Al-Hanbali, qadhi wa Riyadh. Huyu shekhe amekitunga kitabu chake hiki kwa kuifanyia sharhu kitabu Qutufu min Riyadh Salihin cha al-Imam Muhyiddin Abu Zakaria Yahya An-Nawawi. Hiyo Riyadh Salihin ya Nawawi kwa jina lake inaitwa Qutufu min Riyadh Salihin. Kitabu hiki cha al-Imam Nawawi kimefanyiwa sharhu na shekhe wa madhehebu yako, kwani al-Imam Nawawi ni shaikhu wa madhehebu yangu mimi, ni Sunni Shafi'i. Amekitunga kitabu chake Qutufu min Riyadh Salihin, na shekhe wa madhehebu yako Salafia amekitunga kitabu kinachoitwa At-Tatriz Riyadh Salihin, akifanyia sharhu, yani akileta commentaire ama explication kwa wale wasiojua Kiarabu. Huyu shekhe wa madhehebu yako amefanya explication ya kitabu cha shekhe wa madhehebu yangu. Hebu chukua kitabu kile Tatriz Riyadh Salihin, uende kwenye kitabu al-I'tikaf, uende kwenye mlango unaitwa Fadl al-I'tikaf, usome ukurasa wa 706 mpaka 707, hadithi ya 1269. Baada ya kuleta hadithi kama alivyoileta al-Imamu Nawawi, yeye anaeletea sasa sharhu yake, anasema wal maqsudu min al-i'tikafi, na makusudi ya watu kufanya i'tikafu katika mwezi wa Ramadhan, jamaa alqalbu bi khalwati anin nasi. Wewe unasema khalwa haiko kwenye Uislamu, shekhe lako anasema makusudi ya watu kufanya i'tikafu katika mwezi wa Ramadhani ni jamaa alqalb bil khalwati anin nasi, ni kujumuisha roho yako wewe mu'takifu na khalwa ya watu, yani na kujitenga kwa watu. Waliqbala ala Allah ta'ala, na kumgeukia Mwenyezi Mungu mtukufu. Watanaimu bidhikrihi wa ibadatihi, na kujineemesha kwa kufanya dhikri ya Allah na ibada ya Allah. Kwa hiyo Sheikh, fahamu, kama ulikuwa haufahamu basi fahamu khalwa ni kitendo cha Uislamu. Na ikiwa ulikuwa unafahamu kama khalwa ni kitendo cha Uislamu lakini ukaongea hivyo kisantima tu, basi fanya istighfar, umewadanganya Waislamu. Lakini khalwa yenyewe ni nini? Kwa sababu naona pia kwenye matatizo yako ni kutokufahamu khalwa. Sababu kwanza unaita khalwa ni ibada. Khalwa si ibada, khalwa ni kitendo. Khalwa ni kitendo tu. Lakini nasema katika kitendo kile ndiyo mnafanyika ibada. Zikawa ni ibada sahihi, basi ile khalwa ni sahihi. Na ikawa ni ibada potovu kama zile zako zile za kuleta masimba, machatu, majini ulivyoongea wewe, hiyo khalwa pia ni potovu, haifai katika dini. Famala khalwa? Khalwa ni nini? Fi taarifi lughawi, katika definition ya kilugha, al-khalwa, lile neno, kile kitendo khalwa, hiya al-infiradu bi shay'in au ma'ahu au ilaihi, ni kujipwekesha, mtu kujifanya yeye awe mpweke na kitu au pamoja nacho au kwenye kitu. Wayuqal khala almakan au shay'in idha lam yakun fihi ahadun, na wakasema khala almakan, Hii nafasi au huyu mtu au hiki kitu kimekuwa khala, ina maana ya kwamba watu wote wamekiacha, hakuna mtu aliyebaki pale. Hiyo ni maana kilugha ya neno khalwa. Khalwa ni pale mtu anapojitenga yeye au ajitenge peke yake mahala, awaache watu, kama Mtume alivyokuwa anafanya. Watu wa Maka wanaabudu masanamu, anajitenga nao, anakwenda mbali, anakaa yeye mwenyewe. Kwa hiyo amekhali Maka, ameiacha Maka, amekhali ile ibada waliokuwa wakifanya. Inasemeka kwa namna hiyo. Au maahu, au ni kujitenga wewe na kitu au wewe na mtu. Tuko katika mji, alafu huu mji una tabia yetu fulani, lakini mimi na wewe tukawa na tabia tofauti na hawa watu wote, tukaondoka tukaenda tukakaa mahala petu. Kwa hiyo mimi na wewe tumefanya khalwa, nimefanya khalwa pamoja na wewe. Hii inaitwa khalwa maa shay'in au maa shakhsin, yani tunajiizole mimi na wewe. Na hii khalwa hii inakuja katika hadithi nyingine, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama akakataa mwanamke na mwanaume kujiizole mahala pamoja na si mke wako au si maharimu. Mwanamke asijiizole na mwanaume asiye maharimu wake. Neno alilolitumia Mtume kwenye hadithi hii kasema khalwa. Hii inaitwa khalwa maa shay'in au maa shakhsin, kujiizole na kitu au kujiizole na mtu. Mtanisamehe Waswahili, kuna maneno mengine Kiswahili changu kibovu, kwa hiyo na copy copy au French au English au Kiarabu. Yaani katika kuongea kwangu mimi na mix mix, sijui Kiarabu vizuri, sijui Kiswahili vizuri, sijui Kifaransa vizuri, sijui Kiingereza vizuri, lakini najumlisha jumlisha ili tupate kufaidishana sote. Kuna kuja khalwa ya tatu inaitwa khalwa ila shay'in au ila shakhsin, ni wewe kujiizole kwenye kitu au kwenye mtu, kama Mtume alivyokifanya Ghari al-Hira. Mtume alikifanya khalwa mbili pale. Kwanza amejiizole na Maka, yeye ameiacha Maka, amefanya khalwa bimakka, alafu akajiizole kule Hirai kwenye pango lile, hapo akafanya khalwa ila ghari al-Hirai. Sijui hapo naelewa. Khalwa maana yake kujitenga, kujipwekesha wewe au kundi fulani au mtu mmoja, na mahala panapoachika, manake watu wote wamejitenga na hiyo mahala pale, mahala pakiwa hivyo wanasema khala almakan. Mfano wewe unafika mahala kuna msikiti hauswaliwi, watu wote wameukimbia msikiti, wamejitenga na huyo msikiti, utasema katika lugha ya Kiarabu khala almasjid. Msikiti umeachiwa ukiwa huyu. Sasa hiki kitendo si ibada, lakini katika kule kujitenga ndio mtu aweza kufanya ibada, kama Mtume alivyokuwa anajitenga na wale makuraishi waabudu masanamu, yeye anakwenda Hirai afanya ibada kule. Lakini wewe ulizidi kusema ibada khalwa, ibada khalwa. Khalwa si ibada, bali ni kitendo. Kama kutembea ni kitendo, lakini katika kutembea unaweza ukawa unafanya dhikri, unaweza ukawa ukamswalia Mtume. Kutembea hakugeuki ibada, kule kumswalia Mtume wewe ndo ibada, lakini unapotembea unapata thawabu kwa kule kumswalia Mtume au kule kufanya dhikri. Wa fil Mu'jam al-Wasit, na katika dictionary ya lugha ya Kiarabu inayoitwa al-Mu'jam al-Wasit, wanasema kwamba al-khalwa, lile neno khalwa, hiya makanu al-infirad binafs au bighairiha. Lile neno khalwa pia ni ile mahali ambako wewe unajipwekeshea kule kwenye unakwenda kujiizolea wewe mwenyewe pale, ile mahala pale pia panaitwa khalwa.
Wa amma istilahan, ama kwa njia ya kiistilahi, al-khalwa, hii fahamu weka kichwani, hiya al-infiradu fi ghaibati an a'yuni nnas, ni kujipwekesha, kujiizole, kujiweka mahala fulani ambako ni mbali na macho ya binadamu. Yaani mtu unatoka katika mahala uliko wewe ambako watu wanakuona kwa muda wote, unajipeleka mahala ambako iko mbali na macho ya binadamu, fi makanin satir, mafasi ambayo panastirika, panafichama. Wayataratibu ala infiradihi hukmu shar'i yuatharu fihi, na inatakika kwa utaratibu wa kufanya khalwa ni lazima pawe hukumu ya kisharia ambayo itaathiri hii khalwa yako. Hivyo ndivyo wanawachuoni wa kisufi wanafasiri neno khalwa. Ni kule mtu kujiizole, unakimbia macho ya binadamu kukutizama muda wote, unakwenda mahala palikostirika, na kule kwenye mahala palipostirika unakwenda kukaa pale kwa sababu ya jambo la kisharia, jambo linalofaa katika Uislamu. Useme mfano, mimi nashindwa sana kuhifadhi Qur'ani kwa sababu watu wengi wananisemesha, napigiwa simu, naulizwa, na nataka nitoke kidogo hapa nende nikae shambani nibaki nafanya murajaa wa Qur'ani mimi mwenyewe. Hiyo ni khalwa. Nataka mimi kwa sababu nipate ile concentration spirituelle, niende nikae mahala nimlilie Mwenyezi Mungu, nifanye dhikri na nimswalie Mtumi bila kusikiza kelele ya watu au kuwaona watu. Ukaenda hiyo mahala, hiyo ndiyo khalwa. Na hiyo ndiyo khalwa yetu sisi masufi. Tunapokwenda khalwa sisi masufi, tunakwenda kufanya ibada iliyo shar'i. Ama ile khalwa uliyoifanya wewe zama zako zile, kwanza sijui ulikuwa sufi, na kama ulikuwa sufi ulikuwa kwenye tarika gani? Lakini ile uliyokuwa unafanya wewe ile ya kuleta simba, chui, chatu, jini, mizuka na hiki, hiyo si ya Kiislamu. Hiyo si ya Kiislamu, hiyo ni ya ushirikina. Na usilete uchafu wako huo wa ushirikina ukauweka ndio kwenye vichwa vya Waislamu masufi. Hakuna. Kwetu sisi masufi hatuna khalwa kama na hizo. Ushahidi nakupa jamaa yako, jamaa yangu mimi, yule aliyeweka video hii kwenye mtandao, Al-Habib Al-Ustadh Ishaqa bin Twaha, tumemsomesha sisi, amesoma kwetu. Ishaqa bin Twaha yule ambaye anadhamini Dug TV, tumemsomesha sisi. Hakubahatika kupewa ijaza, lakini alhamdulillah ibtidaiya ile amesoma kwetu. Na mimi na yeye tukiwa na kijana wangu mwingine ambaye pia amesoma kwetu pia, Al-Ustadh Suleiman bin Rashid Muliri, mwaka wa 2012 tumekwenda khalwa. Mimi Ishaqa Twaha yule ambaye Dug TV channel yake ndiyo imerusha video yako wewe, mimi Ishaqa na Suleimani Muliri, watu nakupa majina wote tumewasomesha sisi, wanafunzi wangu hawa wawili, Ishaqa Twaha, Suleimani Muliri, nimeingia nao khalwa, tumejifunga nao siku kadhaa nyumbani, tukisoma Qur'ani, tukifanya adhkari, tukiswali, tukimswalia Mtume kwa sababu ya shida fulani, na tumetoka pale shida yenyewe imetatuliwa na Waislamu wakaona ishara ya khalwa, ishara ya kumkurubia Mwenyezi Mungu. Lakini hatujamuita jini, Hatujaabudu jini, hatujatokewa na simba na chatu na mamba na mizuka kama ulivyosema wewe. Ishaka yule jamaa yako muulize, akiwa kweli anamuogopa Allah na mtaka aseme ukweli, tumekwenda khalwa na yeye. Mimi Thabit bin Jaafar, mimi Ishaqa Taha, Suleiman Muliri, 2012 tumefanya khalwa, tumejifunga mahala, hatukutoka ila kwa haja kubwa au haja ndogo au kuoga. Tumebaki mle ndani kusoma Qur'ani, kufanya dhikri, kuswali, kumswalia Mtumi na tukimlilia Mwenyezi Mungu kwa nia fulani, na nia hiyo imetekelezwa. Kwa hiyo Ishaqa anatosha kukueleza wewe kwamba hiyo khalwa ya kisufi ya tariqatul qadiriya aloifanya yeye ni shirki au la. Lakini mimi nasema hiyo yako ile ya kwenda kujifunga mahala na masimba na machatu na machui na majini, hiyo ni shirki. Kwa hiyo mushriki wewe si tarika. Na ikiwa umeacha, alhamdulillah, na Mwenyezi Mungu azidi kukubakiza kwenye tauhidi, uache shiriki ile uliyokuwa ukifanya kabla. Kwa sababu kweli ulikuwa ni mfumo. Mimi natoa ushahidi, ulikifanyia timu yetu ya mpira ufumu. Mimi zama zile bado daia tu, lakini mchezaji wa basketball. Basketball ilikuwa haina pesa ya kumlipa mganga. Zama zile basketball tukichezea tu kama ni riadha ya kufurahisha mwili kidogo, lakini football ilikuwa ina pesa. Tena pale takukumbusha, ulikuwa ukilipwa na president wa Marine, alikuwa afande Colonel Kano Richards. Nitakukumbusha aliyekuwa anakupokea Gisenyi, shekhe letu Al-Habib Muhammad Morisho, Dr. Moki, maarufu kwa jina la Dr. Moki. Kwa tutakuweka wazi siku za kuja mbele, Waislamu wakufahamu. Lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu, Alhaji Omar Ismail Nganizi amekufanyia juhudi sana ili ufanikiwe kwenda Saudia kusoma. Lakini kabla ya wewe kwenda kusoma, mimi nilikuwa nakujua wewe ni mfumo tu, hata ushekhe nilikuwa sijakupa. Mimi nilikuwa najua wewe ni mfumo. Lakini alhamdulillah, Haji Omari, Mungu amlipe kila la kheri, kufanya kwamba umesoma na leo wewe ni shekhe. Na ikiwa ni shekhe, basi tengeneza elimu yako isiwe ya kuleta fitna. Sisi masufi hatukuleta hiki kitendo cha khalwa, hatukifanye namna tunavyotaka tu kwamba khalwa inafanya. Hapana. Khalwa kweli masufi twafanya khalwa, lakini hatufanye khalwa namna tunavyotaka sisi. Hapana. Yantaliqu sufiyya fi isti'malihim limakani fardi wa shakhsi ismuhu khalwa. Masufi sisi tunafanya kile kitendo cha khalwa kwa mahala fulani ambako mtu ama kundi ya watu wanaweza wakajitenga na watu wengine kwenda pale kasdan, kusudi ambazo zinawafanya masufi kuingia kwenye khalwa ama kujitenga na watu kwa muda fulani, ta'miq al-iman wal-ikhlas fi nufusi muridihim, ni kuzidisha imani na ikhlasi katika nyoyo za muridi wa wasufi. Wanafunzi wetu tunapowaambia waende riadha au waende khalwa, ni ili waweze kuzidisha imani yao na ikhlasi katika nyoyo zao kwa ibada zile watakazozifanya mule, kwa visomo vile vya Qur'ani watakavyosoma mule, kwa salatu ala nabi ile watakayoifanya mule, kwa adhkari zile watakazozifanya mule. Na hii ilikuja ni sunna kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, allati intalaqat min ghari al-Hira, ambayo Mtume ameianzisha ile katika pango lile la Hira. Mtume alikifanya hivi hivi, alladhi kana yakhtaliya fihi habibuna Muhammadun, katika pango lile Alikuwa mtume anafanya khalwa, kipenzi chetu annabiyu rahma, mtume wa huruma, alikiwaacha watu na anasa zao za dunia na ibada zao za shirki, anajitenga nao katika pango ili aende kufanya ibada mule ndani. Litanafathu wa taamuli wa tafakkuri wastiyadi alkhawatir. Na sababu kubwa ni kwamba mtu atakapokuwa mle ndani atengeneze mawazo yake vizuri, atafakari vizuri, abaki yuwafikiri mambo mazuri na aweze kufukuza mbali kabisa makosa yake. Mle ndani wabaki unasoma Qur'ani. Mtu yeye umesema khalwa ya wiki nzima, kwenye wiki nzima mtu anaweza akahitimu mashafu hata mara mbili au mara tatu. Amemswalia mtume mara ngapi? Kwa muda huo hakufanya mabaya, hakuona mabaya, hakusema mabaya, hakudhania mabaya. Anakuwa ni mtu mwenye utukufu wake unapanda juu sana. Hii ndiyo sababu ya khalwa. Sisi tunapofanya khalwa, tunapojitenga na watu, ni kwa kutaka tupate ile concentration spirituelle, kwa kutaka tupate ile makami ya juu katika ibada. Mtu afanye ibada pale ambako hakusikia vya hovyo, hakuona vya hovyo, hakudhani vya hovyo. Bali na wewe ulipokuwa unafanya zile khalwa zako, ikiwa umeacha na ikiwa umeendelea sijui, zile khalwa zako za kufanya na majini ni vitu viwili tofauti. Khalwa za tasawufu ni hii tunayokueleza kama inavyofasiriwa na mashekhe wa tasawuf, na ndio ukaenda katika tarikatul khalwatiya, mpaka kuna tarika nzima takhasusi yake ni khalwa, inaitwa tariqatul khalwatiya. Wameleta baadhi ya shuruti za khalwa ya kitasawufu kuwa khalwa. Wasema katika masharti ya khalwa, an takuna alkhalwa baida an hasil kalami wa tashwishi nnasi alayhi, yatakiwa mahala pale ambako utafanya khalwa ama ile khalwa yako kule kujitenga kwako kuwe ni mbali sana na maneno na vishawishi vya watu. Sharti ya kwanza, iwe ni mbali na maneno na vishawishi vya watu. Ya pili anasema wa an ya'taqidu fi nafsihi, kwamba yule mwenye kuingia khalwa aitakidi katika nafsi yake anna dukhulahu la khalwa, kwamba kuingia kwake ndani ya khalwa innama huwa biqasdi an yastariha an-nas min sharrihi, ni kwamba watu wapone wastarehe kutokana na shari zake, yani yale mabaya, zile shari alizokuwa yeye anawafanyia watu kule. Kwa hivyo anavyoondoka kuacha watu, basi watu watastarehe kutokana na hiyo. Wa an yakif adhahum anhu, na kwamba maudhi ya watu kwake yeye pia yasimame. Yani anaingia katika khalwa, katika jumba lile au pango, mahala atakapojitenga yeye, basi iwe nia yake kubwa ni kwamba maudhi ya watu waliokuwa wakimuudhi huku kwa maneno aliyoyasikia na kwa vitendo alivyoviona au kuvitenda yamesimama, huku atabaki yeye na Mola wake au na wengine wanaoshughulika na ibada, au maudhi ambayo yeye alikuwa akiwaudhi nayo watu kwa maneno aliyoyasema, kwa vitendo alivyovitenda, pia yamesimama, anawaacha wao na huku wanashughulika na ibada yeye peke yake au yeye pamoja na wale wanaoshughulika nao pamoja. Ya tatu anasema wa an yadkhulaha kama yadkhulu almasjid mubasmala mutaawudha billahi ta'ala min sharri nafsi, na uingie kule khalwa sawa na unavyoingia katika msikiti, ukipiga bismillahi na ukipiga a'udhu billahi, ujikinge kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shari za nafsi yako. Ya nne wanasema dawamu lwudhui, shindeni dumisheni kuwa na udhu, litalaalaa alanwari fiha ba'da dhalik, ili ule udhu uliokuwa nao kwa muda wote utakuangazia mianga baada ya ile nini khalwa yako.
Tano, wasema dawamu sukut illa an dhikrillahi taala, na ni lazimisho mdumu katika kunyamaza. Asukutu ni kunyamaza mle ndani, isipokuwa muongee pale ambako mtafanya dhikri ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, au inda darurati quswa, au pale panapopatikana dharura iliyo kubwa sana inayohitaji mtu kuongea, fayatakallamu, basi yule mtu ataongea bihadharin shadidin, ataongea kwa umakini mkubwa, kwa tahadhari kubwa sana, si kupayuka payuka. Sasa wewe unasema ninyi mlikuwa mkienda khalwa, mtu anatoka yuko kichaa. Hiyo si khalwa. Mlikifanya khalwa, lakini mle ndani mnafanya ibada za kishaitani, tofauti na khalwa ya masufi. Sisi masufi tunapofanya khalwa tunakwenda kumswalia Mtumi, tunakwenda kuisoma Qur'ani, tunakwenda kufanya dhikri, tunamsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu twamuomba kwa ajili ya nia zetu na shida zetu. Mwenyezi Mungu anatufanyia makubwa sana. Kwa hiyo shekhe wangu, Khalwa iko kwenye Uislamu, ni kitendo ambacho Muislamu akifanya kwa ajili afanya ibada zake ambazo zile ibada zitamkurubisha na Mwenyezi Mungu. Ama ile uliyoifanya wewe, hiyo khalwa yako si kitendo cha Uislamu, kwa sababu ulikishiriki na majini na mashaitani na mizuka ya kabila yenu, na hii ilikuwa ulikitafuta nguvu zako zile za kifumu pale ulipokuwa wewe bado ni mfumu. Ikiwa umeacha, basi Mwenyezi Mungu akuongoze, na tutazidi kumwombea dua Alhaji Omari kwa jitihada alizofanya wewe kukutoa Bukavu kukupeleka Saudia kwenda kusoma. Hii ni sehemu ya kwanza ya maelekezo kwa imamu wa Nyawera anayeitwa kuwa ndiye mufti wa Nyawera. Bali hapo alipowatukana masufi, hapo alipowatukana mashekhe kama Jaafar As-Sadiq Al-Barzanji na kitabu chake Tayyibul Asma'i, Mwenyezi Mungu atupe umri na afya ili tuweze kumjibu insha Allah baada ya masiku 2 au 3 zinazokuja. Lakini shekhe, fahamu jambo lingine, lugha za tablighi, lugha za da'wa ni kitu muhimu sana kwenye kuongea. Unaweza ukakhtilafiana na mimi kwenye masala, lakini ukatumia lugha nzuri kwenye kuongea. Unaweza vile vile ukakhtilafiana na mimi kwenye masala, lakini ukatumia ukweli pale unapoongea. Lakini ikiwa utakhtilafiana na mimi ukaleta uongo kwa ajili ya kujipa sharia, utakuwa wewe si mwadilifu. Jambo lingine shekhe, fahamu kwamba kitendo ukitendacho wewe si kitendo kinachojumlisha masalafu wote. Vile vile vitendo ulivyovitenda wewe katika jahilia yako ile si vitendo vya kisufi. Ulikuwa wewe ni mfumu, wala masufi si wafumu. Mimi ni sufi wala si mfumu wala si mushriki. Mimi nakwenda khalwa wala sifanye shirki wala ufumu wala siwalete majini. Na shahidi wako mkubwa, basi muulize kameramen wako, mwanafunzi wangu mimi tumefanya khalwa na yeye, muulize ni mara ngapi tumeleta jini, ni mara ngapi tumefanya ibada zile ulizosema twapiga hesabu twakutanisha hiki na hiki, muulize tumelifanya wapi hilo. Lakini sasa wewe uchafu wako ule uliouchafua nao Uislamu, Bukavu, Uvira, Bujumbura, Rwanda, ukataka kuupachika Waislamu masufi mpaka ukazua neno eti washirikina Waislamu. Basi Mwenyezi Mungu atuongoze kwenye haki na tuzidi kupigana dhidi ya shirki. Muislamu wote ni lazima apigane dhidi ya shirki, lakini si kuzuliana uongo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.